Kiukweli yani sukari imepanda bei sana. Imepanda bei lakini pia upatikanaji wake yani hamna. Sukari imepanda bei, afu vile vile unaweza ukaitafuta, sawa imepanda bei, pia unaweza ukaitafuta ukaikosa. Naomba serikali kwa ujumla itusaidie upatikanaji wa sukari, yani tuipate hata bei zake ziwe chini. Sio tunapata sukari, tunaipata ndio, lakini bei yake inakuwa hivyo, inakuwa sio sawa.
Na sisi kama watu wa manispaa Sumbawanga mjini tunapakana hususan na mikoa kama na nchi jirani kama Zambia, tunapakana kama Burundi.
Ah, subiri aje hapa. Taratibu taratibu kama una bana. Wewe mzee.
Hivyo nchi hizi jirani kwa mazingira yetu ni rafiki kupata sukari za gharama nafuu. Serikali ingeweza kufanya mchakato wa lazima kwa mikoa yetu, angalau sukari zikavuka, tukaweza kupata msaada wa matumizi yao ya sukari kwa urahisi.
Uzalishaji wa Tanzania, viwanda vya Tanzania vina uhaba, watoe vibali, watu waagize, wafanyabiashara waagize sukari ili kusiwa na uhaba wa sukari kuliko hivi tunavyopata shida wananchi, kwa sababu sukari ni muhimu kwenye mwili wa binadamu, na hususan sisi tunaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapata changamoto sana kuona sukari kama iko juu na hali ya kuwa serikali yetu ya Tanzania ipo macho. Kwa nini maana kuna nchi jirani tu zina sukari nyingi tu hapa. Kwa nini wasitoe vibali kwenye nchi jirani tukapata uheweni wa sukari? Kwa mfano hapa Tunduma, ukipita pale Tunduma unaweza kukuta sukari bei ndogo tu kwa watu wanauza, lakini ukinunua wewe ambaye unatokea mikoa mingine unakamatwa. Je, tunajiuliza Tunduma sio Tanzania? Na ukikamatwa pale Tunduma na ile sukari iliyotoka Zambia, kwa sababu kuna watu wanauza pale stendi hadharani kabisa hawakamatwi, lakini wewe msafiri ukasema ngoja ninunue angalau kilo 5 kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, unakamatwa. Kwa nini umenunua sukari basi na kibali? Je, wale wanaouza pale na wao hawana vibali? Na kama hawana vibali, serikali imewachukuliaje? Kwa nini wasiwachukulie hatua? Tunachukuliwa sisi tulio kwenye mabasi ndio tunapata shida hiyo.
Tumesikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba serikali imeagiza sukari kutoka nje, sijui meli zimekuja, sijui tani ngapi. Huku sisi hazijafika hizo sukari. Sasa sijui kama huku zitafika hizo sukari au la, hatujui. Lakini pili ni kwamba tuna changamoto ya sukari. Tunanunua kwa shilingi 4600 mara 4500.
Unajua changamoto tulionayo katika mkoa wetu hapa, hatuna super dealer ambaye anaweza kuleta sukari alafu akawa anawauzia watu wengine. Waliopo wanakwenda kununua Dar es Salaam, wananunua Mbeya, wakati wengine walikuwa wanaagiza hata kwenye viwanda vyetu. Mara nyingi kiwanda ambacho sisi tulikuwa tunatumia ni cha Mtibwa Morogoro. Kwa hiyo tatizo kubwa lililopo ni kwamba ule upatikanaji wa sukari sasa hivi imekuwa ni shida, na wanapokwenda wananunua kwa watu wengine ambao naye amenunua ili aweze kuuza. Kwa sasa unakuta kila mtu anaweza kauza kwa bei tofauti, kwa sababu inategemeana na soko aliloweza kununua ile sukari. Pembejeo tumekuwa na bei elekezi, lakini kuna mahala ambapo unajua mtu atakwenda atapata kwa bei na atauza kwa bei. Lakini kwenye swala la sukari haina hicho. Tunaambiwa bei elekezi, lakini hata Dar es Salaam sasa hivi ukiweza kuuliza hakuna mtu anayeuza kwa bei elekezi. Wanakwambia sasa hivi meli hazijashusha sukari, hatuna sukari. Na ndio maana tulikuwa tunasema sasa wafanyabiashara walio na sukari hii hata wakisema tunauza kwa bei elekezi, hii sukari ikiisha, maanake hawatakuwa na uwezo wa kuleta sukari nyingine. Kwanza wameshaingia hasara, alafu pili hakuna mahala pa kuipata. Tunafanyaje? Tuache mkoa wetu uendelee kukosa sukari? Kwa sababu hali halisi iliyopo ndio hiyo katika mkoa wetu.
Kuangalia tunafanyaje. Lakini tuzingatie sasa hiyo inayokuja, nataka itakayokuja tuwe tumeshafanya tahadhari zote na bei iwe vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi nakaribisha super dealers kwamba mkoa wa Rukwa hatuna sukari. Kwa kama super dealer upo, njoo wauzie hao jamaa zangu, tutaelewana na bei pale pale, tutaangalia nini kinatufaa kwa ajili yetu, twende pamoja. Nia ni kutimiza maelekezo ya serikali kuu, lakini bila kukwepa ukweli wa jinsi sukari ilivyofika katika mkoa wetu, ili twende mguu wa kushoto na wa kulia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.